Na mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza waliweza kuachia rasmi KDF waweze kuingia mtaani, hasa katika jiji kuu la Nairobi, eneo la CBD, ili waweze kuzuia Wakenya kuwa katika hali ya makundi ama mkusanyiko kwa ajili ya mipango ya kuelekea Ikulu. Ila taarifa hivi sasa ni kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kulazimika kuondoa maafisa hawa wa KDF, hasa kuonekana ya kwamba ameweza kunyima Wakenya uhuru wa kuongea na pia kuwa katika eneo la CBD. Hii imeweza kujiri saa chache baada ya Jaji Mkuu wa taifa hili la Kenya Bi Martha Koome kuweka wazi kwamba maafisa wa KDF hawapaswi kudhuru wananchi wa Kenya. Endapo hilo litaweza kutokea, basi ni lazima kuwe na tukio la shambulizi ambalo limeweza kusababishwa na watu ambao sio wa Kenya ni wa nchi za kigeni. Na uamuzi wa Mheshimiwa Rais William Ruto kupeleka maafisa KDF katika jiji kuu la Nairobi ni kinyume na sheria za kikatiba. Ila msafara ulioweza kuonekana mapema leo hii katika jiji kuu la Nairobi, msafara huo wa KDF umeweza kuelekea Lang'ata katika eneo hilo. Endapo vurugu yoyote ile itaweza kutokea baadaye, huenda Mheshimiwa Rais William Ruto akaweza kwenda kinyume na agizo la Mahakama Kuu na kutoa KDF hao wakiwa karibu na CBD jijini Nairobi kuelekea kuweka hali ya utulivu. Ila kwa taarifa zingine, subscribe kwa channel hii. Asante.